Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Sana kupata faida kupitia Rais TV. Jaribu sana kusubscribe na kushare na kulike ili uendelee mashallah kuchuma chuma vitu vingi.
Kweli hakuna mtu labda miongoni mwetu dawa ameiacha. Kila mmoja ameendelea anafanya dawa ya binafsi, hivyo ndio mpaka hivi sasa iko, na ndio lengo hichi kikao tumekikusanya hapa, tuone kama tutairudisha ile ya zamani ya pamoja au vipi. Nafikiri mimi sina mwelezo mkubwa zaidi, nitamkaribisha Shehe Zubairi ambaye kama vile ataweza kaingia naye kidogo atupe ya zaidi kama yale anakumbuka, alafu atoe nasaha inshallah. Fala tafadhal.
Warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Mimi nadhani kwamba ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa ikhlas na kuwa na umoja. Ikhlasi na kuwa na umoja. Ikhlasi tuliokuwa nayo wakati huo na umoja tuliokuwa nao wakati huo ndio uliotufikisha katika hali dawa ikaonekana ni kubwa sana kuliko, subhanallah, kushinda. Sijui kama kuna kipindi au nyakati ambayo itakayokuja kushinda ile, sidhani, labda msaada wa Mungu. Ni vijana wadogo ambao watu waliona kama ni watu tafi, lakini wallahi thumma wallah ndio tulifaulu kuweza kuwakusanya mashekhe wote kwa mara ya kwanza. Shekhe Rusambo pale anakumbuka, Mzee Mbumbu anakumbuka, mashekhe kukusanyika hivi ni sisi ndio tunakusanya na hao ndio, yani mpaka kutoka baraza la mashekhe la mara ya kwanza la kuwakusanya mashekhe wote ilikuwa ni wakati huyo. Maana ni ile taufiki ambayo Mungu alitupa na ikhlasi ambayo tuliokuwa nayo ya kufanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo kiuhakika hatufanyi dawa kwa ajili ya Allah. Hatufanyi dawa kwa ajili ya Allah. Ule wakati kuna gisi niko najifikiria, subhanallah. Ule wakati ulikuwa una uwezo wa kuhifadhi karatasi sita. Umeandika karatasi sita, Sheikh, unazihifadhi zote mkichwa. Na ukisimama hivi unavisema vyote mkichwa. Maki wakati ule, yani sijui ni zama ambazo tumuombe Mwenyezi Mungu aturudishie nazo kwa kweli. Yani tulikuwa na imani ya kuweza kuhamisha milima, tulikuwa na uwezo. Wakati ule ilikuwa inafikia ukimwona mtu anavaa suruali na shati unasema kaoza huyu. Yani tulikuwa na imani, yani subhanal malikul quddus, ambazo nashindwa kuelewa. Elimu ilikuwa chache ule wakati, imani ikawe kubwa, afu leo elimu imepanda, alafu imani hamna. Wallah, na ndio maana kama dawa inakwenda nyuma, haisogei mbele. Watu wamejivunia sana ilmu kwamba elimu zao zimepanda, lakini imani hakuna. Kumbe imani ndio kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikatufikisha pale tunapopataka kufikia. Imani kihakika. Yani tulileleka na tukajilea na vikawezekana kujilea. Tulikuwa na kile kitu kinaitwa tawakkal, yani atawakkul ala Allah kwetu ilifanya kazi. Wallahi tulimtegemea Mungu, ukweli wa kumtegemea, na Allah akatujalia kiasi ambacho ni hakika. Sheikh Saleh anazungumza wakati tunawakusanya watu kutoka mikoani, wanashtuka mashekhe wakubwa wakubwa, kiongozi wa Waislamu wanashtuka, kitu hajakifanyaga hata siku moja. Mwe huyo uwezo mmeutoa wapi? Acha tu hilo kwanza. Ili kongamano ambalo tulilofanya kundi la da'wa, Sheikh Saleh amelisahau, subhanallah. Kongamano la kwanza kubwa liliwashtua matajiri mpaka mashehe wakubwa na viongozi.
Lile tulilofanya la kuwakusanya watu wa Uganda, Tanzania, Kongo, Burundi, Kenya, watu 3,000 takriban. Nakumbuka marehemu Rukara tunakwenda kumwarifu, tulikuwa mimi, Sheikh Abdul Jabari, kama sikusahau na kaka Ali, tumekwenda pale kumwarifu. Kwanza anashtuka mwe hivyo hivyo, huyo uwezo wa kuwakusanya watu mmeutoa wapi? Anataka ajue fo kwenye imetoka. Tunamwambia mzee, zaidi ya hii 1000 moja ya watu kujitolea kwa ajili ya Allah, hakuna kingine. Anashtuka, haamini. Mnakumbuka ile kongamano lile liliwashtua watu ambalo ninawaelezeeni, zinafanyika kongamano kweli, lakini wale watu wote ambao tunaofanya kongamano nao Uganda, Tanzania, Kampala, bado wakingaliki na hamu ya kongamano la Burundi. Nasema uongo Sheikh? Yani kila tukizungumza, jamani turudisheni Burundi, kila tukizungumza, maana ni kongamano liliwafurahisha watu. Nini? Umoja na mshikamano. Haya, Sheikh Saleh amependelea sana shehe wangu, Mungu akusamee. Unawasahau hawa dada zetu ambao mpaka hivi sasa mshikamano wao uliendelea mpaka sasa kushinda ule mshikamano wa wanamume. Na wao alhamdulillah wamefanya vingi tu na mpaka leo wakishirikiana na Sheikh Jaafari kadhalika, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amuhifadhi. Hawa dada zetu pia tuwaombe sana dua. Wao sisi tulisambaratika ni uhakika, lakini wao kuanzia hizo zama tulizoanza hawakusambaratika mpaka leo. Hawakusambaratika mpaka leo. Na pia tulikuwa na matunda mazuri kwa kweli. Ile dawa kiuhakika ilitupatishia kutoa wadada wazuri wa cha Mungu ambao mpaka leo wana misimamo mizuri. Ilitusaidia kupata vijana wazuri mpaka leo wana misimamo mizuri. Ila tu ninacholaumu tu ni pale tulipokwenda tunadokoana dokoana kwa kuanza kuoa, baadhi ya wanadawa walienda wakaoa nje, wakaacha kuoa humu ndani. Laiti mngelioa humu humu ndani, tukachukuana chukuana sisi wenyewe. Alhamdulillah, mimi nilichukua humo, Shakuru akachukua humo, Sale akachukua humo. Na nakumbuka na kijana mwingine alikuwa anaitwa Ali, mume wa kwanza wa marehemu Hamida, akachukua humo. Sasa tungelichukuana sisi wote humo humo, hii dawa ingeliendelea. Lakini kuna watu wana dawa wengine walikwenda pembeni, na ninawahusia vijana hivi tunaanza, jitahidini tuwatizame hawa dada zetu wa dawa ambao tuko nao, tudokoane sisi wenyewe kwa wenyewe kwa kuchukuana chukuana, tuoane oane sisi wenyewe. Ili jambo tulifanye kabisa. Na masha Allah, nakumbuka hata harusi zetu zilivyokuwa za kicha Mungu, za kiswahaba. Piga kwa mguu, takbira nyingi sana, mji unatingishika. Nani anaoa huyu? Sheikh Jafari. Nani anaoa Sheikh Zuberi? Watu wanashtuka. Una kisu wamekusanya watu. Ndio hivyo. Kwa kweli tulikuwa na imani ambazo zilizokuwa thabiti. Sasa ni kwamba Mwenyezi Mungu atujalie zile imani zirudi na ule ucha Mungu urudi, ili tuone kuonekana kwamba tunakwenda mbele. Mimi nafikiri kwamba nisizungumze mengi zaidi wakati bado wapo wengi ambao watakuwa na haki ya kuweza kuongea. Turudishe ile nguvu ambayo tuliokuwa nayo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kunani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nafikiri baada ya kumsikia Sheikh Zubeir na saha yake ambaye katoa, cha kufata nafikiri itakuwa kipi kifanyike ili tuendeleshe harakati hizi. Tutawakaribisha mashehe wawili ili watoe msaada wao, mwelekezo wao inshallah. Wa kwanza ni Sheikh Ibrahim Juma, wa pili tena itakuwa ni Sheikh Juma tena inshallah, Sheikh Juma Mustafa.